Iwe ni hela. Huyo mwizi akiiba asipigwe, asikamatwe akaenda kupelekwa kituo cha polisi akaenda kuhukumiwa kifungo cha gerezani, wala asipigwe. Hukumu yake huyo mwizi anatakiwa atajwe jina kwanza, aseme jina lake, atajwe hilo jina. Akishatajwa jina, watu wamzomee. Watu wakishamzomea huyo mwizi ataona aibu. Mwizi ataona aibu. Niwahakikishieni tu, huyo mwizi akishaona aibu ataacha kuiba tena. Yaani ndio mwisho utakuwa umefika hapo, ataacha kuiba na hapo huo wizi wake utakuwa umeishia hapo. Kwa hiyo jamani, wezi wote kuanzia leo wasipigwe. Mkimkamata mwizi msimpige, mzomeeni tu aone aibu. Mzomeeni aone aibu ili aache kuiba tena. Na hata kama akiiba tena mara ya pili, nyie mtajeni tu jina, mzomee tena aone aibu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka niwakumbushe, ambayo ni sheria mpya imetungwa ya kitaifa. Wezi wote walindwe, wazomewe tu waone aibu, wataacha kuiba. Na kingine asante host kwa vinanda vizuri sana mbashara. Na kingine niwakumbusheni tu, tuna maandamano makubwa yanakuja. Maandamano makubwa yanakuja. Haya maandamano yatakuwa ni maandamano ya kihistoria. Maandamano ambayo yatavunja rekodi, yatakuwa historia na yataandikwa kwenye vitabu. Haya ni matukio ambayo yataandikwa kwenye vitabu. Hayo maandamano yatakuwa ni ya mwaka 2021, kipindi cha AFCON. Kipindi cha AFCON tuna maandamano makubwa sana ya kihistoria. Kila Mtanzania aandamane.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza, kwa kweli 2020 na ngapi?
2020.
2027. Alafu hivi kwa nini mnaruhusu AFCON inafanyika Tanzania? Eh? Kwa nini AFCON ifanyike Tanzania?
Si ndio maana tunataka tuitumie hiyo hiyo njia.
Massacre killing yote iliyofanyika Tanzania. Kwa nini Watanzania wanaruhusu nani AFCON ifanyike Tanzania? Kwa nini? Why? Eh? Hatutakiwi wa Tanzania please. Hatutakiwi. Hichi kitu ambacho yani unajua, hebu tufanyeni kitu kimoja. Kila mtu mwenye uwezo wa kuandika barua, tuandikeni barua na kuwatumia hao AFCON kwenye hizo sport club zao. Tuwatumie, tuambie no, there is no sport Tanzania anymore. Kwa sababu we have massacre killing ambayo imefanyika na CCM. How come tunaanza kufanya michezo tena katika taifa letu na kati bado sisi tunavuja damu? Eh? Tunaruhusu vipi katika nchi yetu watu wameuliwa, Watanzania wameuliwa, afu tunaruhusu vipi hiyo michezo inaendelea katika taifa letu? No, tusikubali Watanzania. Kwa nini tunakuwa wanyonge kiasi hiki? Kwa sababu tumenyimwa elimu kujitambua, ndio maana tunakubali tu kupelekwa pelekwa. Yaani nitakiwa tufanye fujo, tuandikeni mabarua yatembee kila mtaa. Hao wachezaji tuwatumie mpaka email kwenye email, kwenye tuwatumieni inbox kwenye profile zao za mtandaoni, tuambieni bana, ukikanyaga tu Bongo kichwa chako ni halali yetu, tutakuua. Tuwaambie kabisa bana, ukikanyaga Bongo si tunakuua. Hivi nchi tuko hivi tulivyo, ndugu zetu wameuliwa, ndugu zetu wameuliwa. Hivi mnapata wapi nguvu ya kuleta michezo katika taifa letu? Mnapata wapi nguvu CCM nyie? Kwani nyie ni mashetani kiasi hiki? Eh? Nyie ni mashetani hivi? Nyie binadamu gani? Nyie ni mashetani kiasi hiki ndugu wa ma CCM nyie? Watu tumepoteza ndugu zetu. Watanzania wamekufa, wamepigwa risasi, mmeenda kuwasaga wengine, mmewatupa baharini, samaki wamekula, alafu mnaenda kutuletea AFCON. Hivi kweli nyie CCM, hivi nyie CCM, hivi mkifa mnaenda wapi? Mkifa CCM mnaenda wapi? Mna sehemu yenu ambayo Mwenyezi Mungu amewekea kwamba nyie CCM mtaingia hapo, au na nyie adhabu zenu ni kama zile zile tu mwizi aliyoiba akachomwa? Watanzania, sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Huu udhaifu na huu uzembe, hii michezo yote hao mashetani wanaotufanyia ni kwa sababu yetu sisi.
Sisi wenyewe, sisi wenyewe. Haiwezekani watu milioni 70 na zaidi hawa machoko hao mashetani wa CCM wanakuja kufanyia hivi katika nchi yetu, taifa letu. Yaani wameua Watanzania, wamepiga risasi, bado badala ya kujenga mahospitali, badala wajenge mahospitali, vituo vya afya, ndugu zetu watibiwe ambao wana mashida ya kiafya, wanaenda kujenga viwanja vya Afcon kumara mama zao wasenge hawa. Hivi nyie, hivi CCM nyie ni hivi nyie, au mnataka Watanzania tufanyeje? Basi CCM muone kwamba Watanzania basi wamechukia. Mnataka Watanzania tufanyeje? Tuvae mabomu tuanze kulipuka kwenye hizo maduka yenu au mamo yenu tuanze kulipuka, au mnataka Watanzania tufanye nini? Muone kwamba tumeumia afu tuna hasira na taifa letu, tunataka taifa letu. Ila Wazanzibar, Watanzania niwaambieni kitu kimoja, mnisikilize, niwaambie kitu kimoja. Wazanzibari hata kama wako katika hizi movement, hawa ni maadui wetu wa kwanza. Usikubali kumpangisha Mzanzibari katika nyumba yako. Usikubali kumpangisha Mzanzibari katika duka lako, popote pale. Usikubali usenge, usikubali usenge. Hawa watu ni wabaya, hawa watu ni wabaya, afu sijui wana roho gani hawa watu, wana roho za Kiarabu. Hawa ni mashetani. Yaani wewe umeua Watanzania zaidi ya 10,000, 20,000 na zaidi 100,000, milioni, umeua Watanzania hao. Basi ungesema basi ngoja niwatulize kwa kuwajengea hospitali nzuri, niwape bima afya nzuri, kuwapoteza maboya. Alafu wewe unaenda kujenga viwanja vya mpira, kuma la mama yako CCM na wote ambao mko CCM, kuma la mama zenu, kila mkipumua, kuma la mama yako, kila mkivuta hewa, kuma la mama yako. Mnatuchukuliaje sisi Watanganyika? Au kwa kuwa mmeweza kuwa manage hawa Watanganyika wapumbavu ambao mnafanya nao katika hayo magrupu yenu ya kihuni ambao mnajiita serikali mko nao, ndio mnaona kwamba Watanzania wote tuko hivyo? No, Watanzania tuna akili. We are very bright. We are very bright Tanzanian. Angalieni sasa hivi, angalieni mziki mnaopitia. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu yetu kumamai zenu. Mlifikiria taifa mtalifanya, mtatubaka tu hivyo hivyo, mtupeleka mnavyotaka, tukae kimya. Angalieni mnachokipitia mbwa nyie. Sasa hivi hamna hata hela za kufanya hizo kufuru mlizokuwa mnazifanya kumanyuko zenu. Eh? Kwa ajili sisi Watanzania tuna akili, we are very smart. Kuna mabongo mashetani majinga tu mamburura yale yani katika ndio kuna mabinadamu mengine ambayo yamekuja hapa duniani kama manyongeza. Kama ni manyanyo mtu anakufungia, chukua nyanya hizo hapo nne. Ne, hayo ni manyongeza. Sasa mabinadamu yapo manyongeza, Matanganyika yapo manyongeza. Sasa sio Watanganyika wote ni manyongeza. Kuna Watanzania wana uwezo wa kukaa wakafikiria kwamba hiki kitu sio kizuri, hiki kitu sio right, this is not right for my country, this is not right. Anafikiria. Wote, sio kwamba wote ndio wale wanakuja kukunyenyekea, naomba 10,000, naomba 20. No, no, kuna Watanzania yupo ana maisha ya shida, lakini hawezi kuja kukulilia njaa CCM kwamba sijui nipatie 10,000 20,000. Sasa basi, kupitia Watanzania hawa hawa ambao tuko hapa TikTok tunaongea hapa live, watu 51 hapa, sisi tuna heshima yetu, sio hapa tu Tanzania, mpaka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Angalieni taifa letu lina watu wangapi? Milioni 70. Tulioko hapa ni watu wangapi? 50 na kitu, hata 100 hatufiki. Sasa katika taifa zima lenye milioni 70, sisi ndio wajanja, sisi ndio sauti. Hata Yesu alijitoa kulitetea dunia. Ni mtu mmoja tu, namba yake ilikuwa ni chache, lakini alisimama mpaka leo hii tunamjua Yesu ni nani. Amekaa kichwani mwetu vizazi na vizazi. Hata sisi tusiogope, tunaona kwamba tuko wachache tukasema a, historia yetu itabaki, sisi tutaondoka, historia yetu itaishi. Kuna watu walianzishaga live, walikuwa wanaongea kulitetea taifa hili, ndio waliotufikisha hapa.
Kuna matunda ambayo leo hii sisi tunapiga nondo hapa, tunapiga nondo, lakini matunda yake sisi hatutayafaidi. Watavifaidi vizazi vingine na vinavyokuja. Lakini leo tunaacha alama siku moja. Kwani Mo 29 si wamekufa binadamu? Si wamekufa Tanzania? Wanafikiria hii story wamekufa hivyo hivyo? Historia yao ipo. Sasa hivi hao mashetani wa CCM wanaficha ficha tu ukweli wa mambo, lakini they will live forever in our country. They are freedom fighter our country, in our country. Ushaniona? Wale ni freedom fighter. Tanzania, they will never forget these people. The CCM, they kill them. Wataishi milele daima, historia itawakumbuka milele daima. Sasa hivi mnaona hata mpaka sasa hivi tunabembeleza, sijui tutawajengea makaburi yao wapi? No, hakuna. Sikilizeni, waliokufa Mo 29 waliopigwa risasi na CCM, CCM watu wote iliowaua, haki ya Mungu naambieni, hawa watu ni mashujaa, wataandikwa katika vitabu na kutakuwa na minara nchi nzima. Nimekufa au nipo hai, kutakuwa na minara nchi nzima itakaowakumbuka kwamba kuna wanaume walikufa Mo 29, kuna wanawake walikufa Mo 29, kuna wazalendo walikufa Mo 29 waliojitoa kupambania haki. Matokeo yake chama kilichokuwepo cha kishetani kiliamua kuwaua Watanzania zaidi ya milioni 1 kwa kuwapiga risasi na kwenda kuwayayusha, kuwasaga kwenye viwanda vya simenti na kuwapoteza ushahidi. Ndugu yangu, historia inakuja, kaeni kwa kutulia hivyo hivyo. Mamae, hawa mashetani wa CCM wanatusumbua sasa hivi. Hawa mashetani wa CCM wanatusumbua sasa hivi kwa sababu mimi na wewe ndio tuko hai sasa hivi, na wao si ndio wameua ndugu zetu, ndio tuko hai sasa hivi. Yani tunapinzana. Sisi tuko upande wa haki, wao wamedhulumu uhai wa Tanzania, sisi tunasimamia wale watu walio uhai wao. Sasa after sisi kuondoka hapa duniani, Tanzania itatukumbuka, heshima yetu itakuwepo. Basi ni kwa vile kwamba nchi zetu hazina ile kwamba utaratibu au utamaduni wa kuandika historia na majina, huyu mtu alikuwa anaitwa nani, aliongea kitu sehemu fulani siku gani. Nchi yetu haina hicho kitu, lakini kwa mataifa mengine ndio maana utakuta mwaka 1680 na ngapi taifa fulani watakwambia huyu mtu aliongea kitu fulani, ili inatunzwa rekodi. Na sisi Tanzania itunze isitunze, Mwenyezi Mungu yupo, taifa letu litatunza historia yetu, kwamba tumesimama, tumekataa uhuni na uhujumu uchumi na uhuni ambao CCM unaufanya katika taifa letu. Tukatoka tukaandamana, tukaingia barabarani, badala ya kufata wale waliojiweka madarakani, badala ya kufata utaratibu au matakwa ya Watanzania, wanataka nini? Wao wakaona solution ni kuwaua, kuwapiga risasi kusudi kupunguza nguvu yao. Lakini hata kama mmeua hivyo, mmetufanyia hayo mliotufanyia, lakini wao CCM walijua kwamba tukiua Watanzania hakuna Mtanzania wa kuongea mpaka sasa hivi. Nini mnachopitia sasa hivi? Ni nini CCM ambacho mnapitia, au uongozi wenu mliojiweka madarakani mnafurahia kitu gani? Kwa mfano, mbona mnaishi kwa mashaka? Mbona hamwezi hata mkatoka mkaenda kununua maji mpaka mnatembea na mmevaa na bullet proof kwenye nguo zenu? Sasa hiyo ni show ndogo, hiyo ni show ndogo. Iko hivi, haki itabaki kuwa haki, na mwenye mamlaka juu ya uhai wa mwanadamu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wewe unajiita sijui Samia, sijui ni rais, sijui ni CCM. Hayo mamlaka ya kusema unachukua uhai wa Watanzania, unaua Watanzania jinsi unavyotaka ni upumbavu tu na ni ushenzi tu. Wewe utakufa, wewe utakufa. Wewe kama unaenda chooni, unaenda kunya, unakunya, unachukua toilet, unajichamba, unajifuta matakoni, mbona hakuna mtu anayekuja kukuchoma kidole matakoni kwamba anakusafisha wewe ni rais? Eh? Kwani wewe na mimi kuna tofauti gani? Mimi sikienda kunya sinajichamba. Wewe mwenyewe ukienda kunya unajichamba, afu unajiita rais, unaua Watanzania. Sikiliza, CCM huyo shetani wa Samia, huyo Samia wenu shetani huyo.
Hilo ni binadamu kama wewe kama mimi, halina sifa yoyote ile, lina roho moja, litakufa siku moja. Na alafu kilivyo cha ajabu, na mamali ambayo linajilimbikizia linaiba katika taifa letu, litakufa, litaondoka, yani hata bila chupi. Tena Liislamu litazikwa bila hata chupi, litazikwa tu na ule zile nguo nyeupe basi, kama marehemu yoyote vile anavyozikwa. Leo hii kiburi, kwa kuwa una uhai, unaamua kutufanyia Tanzania haya unaotufanyia, unaamua kutuua ndugu zetu, tena kwa kiburi kabisa, unatamba, unasimamisha maziwa, alafu mama wanaume masenge kumala mama zenu Matanganyika, nyinyi ni masenge mbwa nyinyi kumala mama zenu. Yani hili mwanamke ni Zanzibari ili kumala mama zake, mnalinyenyekeaje vipi? Yani nchi nzima limeua ndugu zetu, alafu na nyinyi mnatembeza mapumbu yenu pale, mnajiita wanaume na vitambi mmeweka juu kuma mama zenu mbwa nyinyi. Shenzi kabisa. Watanzania wamezika ndugu zao, Watanzania wameuliwa, na nyinyi mnatembeza mapumbu hapo tu eti mnajiita sijui nini. Eh? Kwani nafikiri CCM itaishi katika taifa letu milele daima? Eh? Kama sisi wanadamu tumezaliwa, kuna siku yetu ya kuzaliwa na ya kufa. Mnafikiri CCM itaishi milele daima? Eh? Kuna mtu anapiga kelele kweli, naomba uzimie mic hapo samahani. Hmm? Kama sisi wanadamu tumezaliwa, tunaishi, kuna siku yetu ya kufa. Leo hii unajikuta kwamba kuna kiumbe kiko mtandaoni kinasema kwamba CCM haitaondoka. Nyie, hivi wewe unaijua dunia? Wewe unayajua maisha? Au wewe umekariri kwamba umepata zile pesa za CCM zinakuchanganya? Wewe unajua maisha gani tofauti na nje ya CCM? Unajua dunia inavyo operate? Kwa nini tunakuwa wapumbavu hivyo Tanzania? Alafu yote anaoongea pale sio Mzanzibari, ni Matanganyika menzetu, ndugu zangu. Matanganyika menzetu hayana uchungu, hayana hisia, hata ajua kwamba hili mama kesho litakufa. Hili mama halina maisha, ndugu zangu wa Tanzania. Hili kesho litakufa. Kwani huyo nani amekufa lini? Wakina Bwegi sawa hapo amekufa. Hili mama litakufa. Mimi na wewe tutakufa. Sasa kabla hizo siku hazijafika hivi, kwa nini tusijenge taifa letu ambapo kwamba tunaondoka duniani hapa, tunaacha taifa letu katika hali gani? Tunaacha Tanzania ina gani? Ha? Watu nyewe mnafurahia kwenda kuishi kwenye mataifa ya watu kwa kwamba mataifa mengine yako vizuri, ndio mnaishi ndio hivi na hivi, lakini kuna watu walijitoa uhai wao, kuna wanaume walijitoa uhai wao, kuna na wao, kuna kipindi walipitia kipindi kama hichi tunachokipitia, wakajitoa uhai wao kwamba niko tayari kufa, na wao kweli walikufa. Sasa hivi watu mnafurahia kwenda kuishi Marekani, kwenda kuishi wapi hivyo, lakini kuna wanaume walikufa, kuna wanawake walikufa kwa ajili ya kupambania taifa lao. Eh? Watanzania, sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Ubinafsi ni tatizo kubwa sana katika taifa letu. Ni tatizo kubwa sana katika type yetu ya binadamu hapa duniani. Ubinafsi. Ubinafsi. Jamani, kila nchi ambayo imeendelea, wananchi ndio waliweka, walisababisha hayo. Leo hii kama mwananchi unapewa 5,000 10,000, unaambiwa kwamba hivi, yani ukiona umepewa 10,000 ndo basi maisha yameisha hapo, unarudi nyuma. Haujui kwamba hii 10,000 unakula leo, 5,000 unakula leo, milioni 1 utaimaliza leo, lakini una watoto kesho na kesho kutwa. Sasa hivi sisi tunaoongea hivi tunajitambua, hatuna maisha marefu hapa duniani. Mimi na wewe tutakufa tu kwa magonjwa, kwa ajali, vyovyote vile tutaondoka. Okay, umeondoka, umeacha kizazi chako katika sura ya dunia ya Tanzania. Umeiacha katika position gani? Au umeacha katika future gani? Hichi kitu tunajiuliza Watanzania, au sisi tunaangalia kula tu kwamba nimepata, nimekula, nimekunywa, nimeangalia movie, siku imeisha. Kwa nini tunakuwa binafsi hivyo mpaka kwenye